Rais wa Lebanon najua nani hivi sasa, si ni huyu alichaguliwa juzi, ni Joseph Aoun. Alimteua jaji wa ICJ Nawaf Salam kama waziri mkuu mteuli. Uteuzi huo unaonyesha mabadiliko katika usawa wa nguvu nchini Lebanoni, kwani Hizbollah ilimtaka Najib Mikati kubaki na kazi hiyo. Rais mteule wa Lebanon Joseph Aoun amemuita Nawaf, mkuu wa mahakama ya kimataifa ya haki, kumteua kama waziri mkuu baada ya kuungwa mkono zaidi na nusu ya wabunge. Niliongea na nyinyi last week nikawaambia kupotea kwa Hizbollah na ushawishi wao unavyozidi kupotea ndani ya Lebanoni na mikono ilivyotumika. Kitendo hiki cha kuchaguliwa Nawaf Salam, licha ya kuwa Nawaf Salam anaweza akawa na misimamo tofauti kabisa na ataweza kuja kuanzisha ugomvi baadaye na Marekani na Israeli, hilo liko wazi, kwa sababu Nawaf ni rais wa mahakama ya ICJ ambayo imetoa hukumu mara mbili katika kipindi hiki dhidi ya Israeli na yote waliitia hatiani Israeli. Naye Nawaf akiongoza jopo la majaji 15 ambao amewekwa akiwasimamia. Nawaf Salam alikuwa ni balozi wa Lebanoni kwenye Umoja wa Mataifa, mwanadiplomasia anaheshimika sana, ni jaji ambaye yeye anaheshima sana ndani ya Lebanoni. Anakwenda kuchukua nafasi kuwa waziri mkuu ambaye sio chaguo la Hizbollah. Niliwaambia ushawishi wa Hizbollah umeporomoka kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hiki kitendo cha kuchaguliwa tu Nawaf Salam kimeenda kutoa jibu kuwa Hizbollah sio tena kuwa wana nguvu ndani ya Lebanon. Nilishawahi kuwapa maelezo ya kutosha kuhusu siasa na mwelekeo wa ndani ya Lebanoni ulivyo na mgawanyiko ulivyo. Wakati ule kipindi kile wanasiasa au nasema viongozi wengi wa Hizbollah walikuwa wakiuawa kirahisi sana. Niliwaambia kwa kina kwa nini walikuwa wakiuawa, kwa sababu mgawanyiko uliopo ndani ya Lebanon ulikuwa hauwapi nafasi Hizbollah kutawala milele, isipokuwa ulikuwa unawapa nafasi Hizbollah kuishikilia nchi wakiwa na silaha na nguvu. Pale nguvu yao itapoporomoka ya usilaha, hawatoweza kuishikilia nchi kwa vyovyote vile. Na hii sasa ndio imechoonyesha, kwa sababu wabunge 85 wamemchagua Nawaf Salam, wengi wao ni Wakristo na Waislamu wa Kisuni. Wabunge wa Shia wamejiweka pembeni, yaani Hizbollah, wanachama wa Hizbollah na wabunge wao, lakini wabunge wa chama cha Amal Movement na washirika wao hawakushiriki hili, yani kuwa hawakumchagua kwa sababu wao walimuhitaji Najib Mikati ambaye amekuwa kwenye hiyo nafasi kwa muda karibu miaka miwili imepita, walimuhitaji. Hizbollah wanachosema kuwa ni kama wametuchezea mchezo, ni kama vile tumesalitiwa. Wanadai kuwa Joseph, unajua kama vile Joseph Aoun ambaye alikuwa rais hakuwa chaguo la Hizbollah. Niliwaambia Hizbollah hakuwa chaguo lao. Chaguo la Hizbollah alijiondoa, Geiger alijiondoa kwenye hiyo nafasi. Lakini Hizbollah walichofanya, wanasema kuwa tulikuwa na makubaliano ya kisiasa kuwa tutanyamaza kuhusu Joseph Aoun, lakini nafasi ya waziri mkuu atarudi kubaki nani? Najib Mikati ambaye huwa anaunga mkono Hizbollah, yani kuwa Hizbollah wana ushawishi na yeye kuwa anaweza wakampeleka vile wanavyojisikia. Sasa ni kama wamekatwa. Alikuwa anazungumza mmoja wa wabunge wa Hizbollah anaitwa Mohamed Radi, anasema tuliwanyoshea mkono kwa Joseph Aoun kuwa rais, lakini wamekuja kutukata mkono kwa Nawaf Salam, kwa sababu wanafahamu kuwa Nawaf Salam misimamo yake hakubaliani na kile kinacho, yani mtu ambaye anaheshimika, ambaye mtu amesimama kweli kweli, hataki masuala ya silaha sijui. Hapa watakuja kuraruana, kwa sababu unaona mamlaka alionayo sasa hivi nani, Joseph Aoun ambaye ni rais, hayo ni mamlaka kabla ya kuunda serikali, ndio unamuona kama rais anakuwa na mamlaka makubwa, lakini akishaunda serikali waziri mkuu ndio anakuwa na mamlaka, yani mamlaka yote ya nchi yatarudi tena kwenye nafasi ya waziri mkuu. Sasa huyu waziri mkuu yeye anaweza akawa against Israeli, anaweza kuwa kinyume na Hizbollah, wote hao akawa kinyume chao na Marekani, akabaki kuibeba Hizbollah katika nafasi. Unajua ameshajijengea heshima ya muda mrefu ndani ya Lebanoni, huku akiungwa mkono na Walebanoni wengi kwa nafasi zao. Sasa sidhani kama anaweza akavutwa na upande hapa kwa sababu ya upande fulani, lakini anaweza kubaki na misimamo yao ambayo inaweza tena kuiweka njia panda Lebanoni ijayo, kwa sababu naamini Nawaf Salam si chaguo la Marekani wala sio chaguo la Israeli, ni chaguo la Walebanoni.
Ambao wanaona kuwa huyu anaweza kutuvusha kwenye hiyo nafasi, lakini Marekani, Israel bado watakaa naye kwa tahadhari kuwa huyu sio katika wale ambao tulikuwa tunawataka. Lakini Najib Mikati pia hakuwa chaguo lao kwa sababu alikuwa ni sehemu ya Hizbullah. Niliwaambia awali kuwa Hizbullah wao kwanza hawaingii kwenye kile ambacho wanasema kuwa kama waziri mkuu hawahusu, kwa sababu wao ni Shia ambao kuwa anayewahusu ni spika Nabih Berri, ndio anawahusu wao na Amal Movement anawahusu Nabih Berri, lakini swala la waziri mkuu ambaye anakuwa ni Sunni hawahusu, rais ambaye anakuwa ni Maronite Mkristo hawahusu. Lakini angalia ushawishi wao na angalia wanachokizungumza. Kwa hiyo kuna mawili tu ambayo Hizbullah wamebakiza hivi sasa, waamue mapambano ya silaha ili washambuliwe na washirika wote, kwa sababu Lebanoni wakianza hata hivi sasa tuseme kuwa jeshi la Lebanoni hivi sasa likianza kupambana na Hizbullah litapata msaada wote wa kupambana na Hizbullah kutoka kwa Marekani, kwa Israeli, kwa nchi zote za magharibi zitatoa usaidizi kwa jeshi la Lebanoni ili kuimaliza Hizbullah. Hiyo itatoa. Sasa ikiwa watataka kufanya mapambano, lakini kama wanaona mapambano ya silaha ni magumu, sasa waende wakapambane kwenye uwanja wa kisiasa. Warudi kuanza kwenye siasa, kwa sababu still na wao ni chama cha siasa, lakini wao nguvu kubwa walikuwa wamewekeza kwenye upande wa kijeshi, kuangalia mipaka na kuimarisha uwezo wao wa silaha kule. Nimezungumza kuwa uwezo wao wa silaha bado uko vizuri na kila kitu kipo, lakini hawana ushawishi kwa sababu ya kupoteza aina ya viongozi ambao waliopoteza haraka, na kilichotokea muungano wa kimataifa ambao uliokiongozwa na Marekani na washirika wengi wa Kiarabu kuhakikisha kuwa wanaiminya, lakini haiondoi kudondoka utawala wa Bashar al-Assad pale Syria pia ni sababu ya kuwadondosha sana Hizbullah kwenye nafasi yao ya kupotea. Leo wamepoteza tena. Toka walipopoteza, niliwaambia kuhusu Michel Aoun, niliwaambia kuhusu Joseph Aoun kuwa wamepoteza Hizbullah, na sasa ninawaambia kwa Waziri Mkuu Nawaf Salam ambaye kachaguliwa na wabunge 85 kati ya 128 kuwa wamepoteza tena. Sasa hatujui nini kijacho, kuwa Irani kaamua kubeba sera zake za ndani, ajiimarishe ndani, au ataenda tena kuwaunga mkono Hizbullah waweze kuimarika na kurejea, kwa sababu Hizbullah wameathirika kwa kiwango kikubwa sana na wamepata pigo kubwa sana kwa kipindi hiki, kuwa hawawezi tena kukaa kwenye ile nafasi ambao walikuwa na ule ushawishi ambao wamekuwa nao kwenye serikali ya Lubnani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukae tusubiri tuone. Niliwaambia mgawanyiko uliopo ndani ya Lubnani ulikuwa ukitafuta sababu ya kuangamiza Hizbullah, na sasa kama vile wamepata usaidizi kutoka nje ili waweze kuondoa, kwa sababu niliwaambia kwa Walubnani ni nchi ambayo ukiwatazama Shia ni 30% tu. Sasa ukiwatazama Hizbullah walikuwa wanaungwa mkono kiasi kikubwa na washirika wa Hizbullah na kiasi fulani cha watu wa Kisuni, lakini jamii ya Wakristo ilikuwa haiungi mkono kabisa Hizbullah. Lakini walikuwa hawawezi kuzungumza na kuongea kwa vyovyote, kwa sababu kwanza serikali waliokuwa inaongozwa Lebanoni kwa kipindi chote ambayo ilikuwa Hizbullah wana ushawishi mkubwa sana, ilikuwa ni untouchable. Ni serikali ambayo huwezi kuigusa kwa nafasi yoyote, licha ya kashfa kubwa zilizokuwepo labda za rushwa, ufisadi, kupindisha sheria, kufanya nini. Ndio maana nimewahi kuambia kuhusu mkasa wa nani, Rafik Hariri, baba yake na Saad Hariri aliuawa mwaka 2006 nakumbuka. Mpaka leo kesi yake haijatajwa. Kwa sababu gani? Unajua kesi haifiki mwisho. Mahakama za ndani haziwezi zikafanya kazi kwa sababu walitajwa washirika, walitajwa baadhi ya wanachama kama 12. Wanachama kama 12 walitajwa wa Hizbullah wa kuwa wanahusika na kile kifo. Lakini si hilo tu la kifo cha Hariri ambacho kimeshindikana kabisa kuhukumiwa, kwa sababu Hizbullah ilikuwa inachagua majaji wanaoweza kusimamia kesi hiyo. Kuna majaji ambao walikuwa wakisimamia zile kesi. Hizbullah inakataa, inasema hatuwezi kuleta watu wetu kusimamiwa kesi kwa sababu wanasimamia jaji fulani. Walikuwa wanachagua majaji, tunataka jaji fulani ndio asimamie hiyo kesi. Kwa hiyo ndani ya Lebanoni hawakubaliki kiivo. Lakini hata mlipuko ulioua watu zaidi ya 220 ule wa 2020, nimewaambia kuwa pia ni moja ya kadhia ambayo mpaka leo Lebanoni imekwama kwenye msuguano kwa sababu haijafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Waliohusika na mlipuko huo ni kina nani, wawajibishwe? Hakuna, isipokuwa inatajwa mlipuko ule ilikuwa ni mlipuko uliokuwa umehifadhiwa na Hizbullah kwenye bandari ya Lebanoni, ambao ile mali ilikuwa ni ya Hizbullah katika ule mlipuko uliotokea. Kwa nini haikuhamishwa? Hakuna mtu. Sasa ile kesi pia zimezuiliwa kuwa Hizbullah imetia mkono kuzuia zile kesi. Kwa hiyo Nikikupa hali halisi ya ndani ya Lebanoni, sio kuwa Hizbollah wanakubalika. Hizbollah ni mfano wa serikali, baadhi ya serikali ambazo huwa nimekuwa nikiwatajia. Unajua serikali ikiwa ya kibabe, ya kidikteta, au serikali ambayo ilikuwa ina kiongozi wa mkono wa chuma, inakuwa inapendwa tu nje, kama vile serikali ya Bashar al-Assad. Kudondoka kwa Bashar al-Assad serikali yake kumewauma sana raia wa nje kuliko raia wa Syria. Raia wa Syria wengi wamefurahi, wengi wa Syria wamefurahi kuzidi wale ambao walionung'unika. Walionung'unika ni raia wa nje, tukiwemo sisi huku. Kwa nini imeanguka hii serikali? Kwa sababu haikuwa inatuhusu. Ni kama vile tunavyoshangilia kuwa na serikali kama za kina Putin, serikali za kina Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Ni serikali zinazotufurahisha sana watu tukiwa nje ya pale, lakini mtu anaishi ndani ya ile nchi hawezi akafurahia serikali ya namna hiyo, kwa sababu serikali zinazominya hizo hawapati kile wanachokipata, uhuru hawaupati, kuzungumza hawawezi kufanya, hawawezi kuzipenda. Kwa hiyo uungwaji mkono wa ndani Hizbollah ulikuwa ni down sana, na ndio maana hiki kinachotokea hivi sasa Walebanoni wanafurahia hiki kinachotokea, lakini hatuelewi sasa reaction itayokuja kutokea ya Hizbollah, kuwa watakuja kureact kwa vipi, kuwa tumefanyaje, haya yametokeaje, tumepotezaje, wajiulize vipi, kwa sababu hali sio nzuri kabisa kwa Hizbollah katika kipindi hiki. Wacha tuone nini kitakuja kutokea hapo baadaye, lakini kiuhalisia Hizbollah wamepoteza tena kwa mara nyingine baada ya kupoteza nafasi ya rais, na wamepoteza tena. Hii ndio siasa ya Lebanon ambayo inafadhiliwa kwa kiwango kikubwa na Magharibi, na huu mchezo unavyochezwa umepikwa kwa utaratibu wa hali ya juu kabisa, na tunacheza kwa step. Ushirikiano wa Magharibi na nchi za Kiarabu ndio unaochezesha hii game na inachezwa kwa kiwango hiki. Haya yetu macho na sisi kazi zetu wengine ni kuzungumza na kuwatoa tongotongo, kuwaonyesha yale yanayotokea na uhalisia wa vitu ndio uko hivyo. Hali ni ngumu kwa Hizbollah. Asanteni.